Nataka nikushirikishe ujumbe unasema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema, kwa neno lako nitazishusha nini?
Nyavu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena tena
Kwa neno lako nitazishusha nyavu.
tena tena,
Kwa neno lako nitazishusha nyavu.
mchapie Yesu makofi. Chapa makofi, chapa makofi.
Amen, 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 amen.
Oh, kwa neno lako tutashusha nyavu.
Lako nitazishusha nyavu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunawaambia kwamba nyavu lazima zishuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tumwambie shetani nyavu lazima zifanyeje?
Zishushwe
Zishuke. Na kwa neno lake tunashusha nini? Nyavu.
nyavu.
Sijui unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani lazima ajue nyavu zinaenda kushuka chini. Sana.
Amen.
Lakini kitu muhimu hiki, nataka nikushauri kitu kimoja kwa mujibu ya maandiko nitakayoyasoma. Kwa mujibu wa maandiko nitakayoyasoma, ruhusu Yesu atumie mashua yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maandiko nitakayoyasoma yanataka uruhusu Yesu atumie nini?
Mashua yangu.
Mashua yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ruhusu Yesu atumie nini?
Mashua yangu.
Mashua yako. Yesu anataka kutumia mashua ya mtu hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu Yesu anataka atumie mashua yako.
Amen.
Mwezi huu Yesu anataka atumie mashua yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karne hii Yesu anaenda kutumia mashua ya mtu. Sijui unanielewa hapo.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Inawezekana hujanipata bado. Amen. Kwa neno lako nitashusha nini?
Nyavu.
Amen.
Amen.
Kwa neno la Yesu nitashusha nini?
Nyavu.
Kwa neno la mtumishi nitashusha nini?
Nyavu.
Kwa neno la mtume nitashusha nini?
Nyavu.
Lakini nitaruhusu Yesu atumie nini?
Mashua yangu.
Mashua. Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Kwa neno ninashusha nini?
Nyavu.
Lakini nitakuwa nimeruhusu mashua yangu ifanyaje? Itumike.
Itumike.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukielewana hapa, nataka tuelewana kwanza, maana hapa ndo kwenye msingi. Amen.
Amen.
Unaweza kushusha tu nyavu ikiwa umeruhusu mashua yako itumiwe na nani?
Itumike na Yesu.
Na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama huwezi kuruhusu mashua yako itumiwe na huyu Yesu, ni ngumu sana kwa neno lake ukashusha nyavu.
Amen.
Lakini ukiruhusu mashua yako itumiwe, ni rahisi kushusha nini?
Nyavu.
Nyavu. Mpige Yesu makofi sasa.
Amen. Amen. Amen.
Pigie tena Yesu makofi matano.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sina maneno mengi na maneno ya maandiko ya Biblia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtume Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja kwa wingi wa porojo. Nilikuja kwa neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuletee neno la Bwana. Ninasema tu kwa neno lako ninashusha, lakini ruhusu kwanza Yesu atumie nini?
Nyavu. Mashua yangu.
Mashua yako. Fungua kitabu cha mwinjilisti Luka. Luka 5.
Mstari wake.
Tutachukua mstari wa kwanza mpaka wa 11 kwa sababu habari kamili itatufikia kutoka hapo.
Amen.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti.
Neno la Mungu linasema, Sawa sawa.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Akaingia katika chombo kimoja, na akasema ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi.
Sawa sawa. Sawa.
Akawafundisha makutano alichomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha,
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, wala hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha vijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama.
Sawa sawa.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu
Akaanguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi
akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
mtu mwenye dhambi.
Maana alishikwa na ushangao,
Maana alishikwa na mshangao mkubwa,
yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye,
yeye na watu waliokuwa pamoja naye,
kwa sababu ya wingi wa samaki
kwa sababu ya wingi wa wale samaki waliopata siku ile.
walioupata Na kadhalika Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni.
Na kadhalika Yakobo na Yohana
Yesu akawaambia Simoni,
Yesu akamwambia Simoni na wao, usiogope Simoni, tangu sasa utakuwa mvuvi Ukivua watu.
usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi, ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote,
Vyombo vyao, wakaacha vyote, wakamfuata nani?
wakamfuata Yesu Kristo.
Yesu. Haleluya. Tuna watu, kila mtu kwa namna yake, unapita kwenye design ya ugumu fulani, ya changamoto fulani, unakabiliwa na hali ya kushindwa, kufeli mahali fulani, unakabiliwa na matatizo kadha wa kadhaa, unakabiliwa na hali ambayo kwa akili yako haiwezi kuitatua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, kila tatizo lina daktari wake. Amen.
Amen.
Kila changamoto ina daktari wake. Bwana asifiwe sana. Matatizo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho. Amen. Unanielewa?
Amen.
Matatizo ya kiroho yanashughulikiwa kiroho, ya kimwili yanashughulikiwa kimwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kiuchumi yanashughulikiwa kiroho pia na kifedha. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ndiyo nguvu kuu inayotawala maeneo yote. Ukimruhusu ataingia kufanya mabadiliko ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atabadilika, atafanya mabadiliko ya kiroho, kimwili, kiakili na kihisia pia. Wewe mruhusu tu huyu Yesu atumie nini? Boti yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tunasoma maandiko haya mazuri matakatifu. Ameandika Luka, daktari huyu mzuri, anazungumza habari za mwanaume Yesu anakutana na Petro. Wanazungumza watu wawili tu kwenye hii habari, lakini kuna mamia ya watu hapa hawatajwi. Ametajwa Yakobo, akatajwa Yohana pia, ambao ni mashirika wa Petro na Andrea. Lakini kisa hapa kinawalenga watu wawili, Yesu na Petro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nikupe kitu fulani asubuhi ya leo kitakusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nizungumze kitu fulani kitakutoa mahali ulipokatia tamaa, ili uone huna haja kukata tamaa. Mahali unapojidharau uone huna haja kudharau. Yupo Yesu, Mungu mweza wa yote.
Amen.
Yuko Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, mweza wa yote. Atakutendea asubuhi ya leo, atakutendea mwezi huu, atakutendea mwaka huu.
Amen.
Atakuinua, atakusogeza hatua nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pe Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu yuko kando kando ya bahari ya Galilaya. Galilaya, bahari ya Galilaya inaitwa pia ni bahari ya Tiberia. Unaweza ukasikia wanasema bahari ya Tiberia ni ile ile ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa Yesu yuko kando kando mwa ile bahari, anatembea tembea, makutano wanakuja, wanamzonga, wanataka wasikie neno. Alipoona watu wanataka kusikia neno, kwa sababu yuko ufukweni pale, na hii bahari ya Galilaya ni maarufu sana kwa uvuvi wa samaki. Ndio bahari ambayo imetupa karibu mitume wote waliokuwa wavuvi wametoka mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wanamzonga makutano, wanataka wasikie neno. Yesu akatazama mitume, mashua, boti zilizokuwa zimepaki pale, akaona boti ngapi? Mbili. Amen. Akaona boti ngapi?
Mbili.
Akaona boti ngapi?
Mbili.
Boti mbili zimepaki pale. Wale wavuvi wa zile boti wanasema walikuwa wameshuka kwenye zile boti, wanaosha mitego yao, neti zao, nyavu zao wanaziosha. Sasa yeye akaenda akapanda kwenye boti ya mtu anaitwa Simoni Petro. Akapanda kwenye boti ya Simoni Petro, akamwambia Petro, iongoze kidogo boti yako kwenda ndani. Petro akatii, akaingia kwenye ile boti, Akamwendesha Yesu akaingia ndani kidogo. Alafu Yesu akaanza kuzungumza na makutano. Akasema na makutano, hatuambiwi alitumia muda gani. Amen. Hatuambiwi alikuwa anazungumza kitu gani, lakini vyovyote vile alikuwa anazungumza habari njema za ufalme.
Amen.
Kwa sababu siku zote Yesu anazungumza habari njema za nini? Za ufalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, Yesu yuko leo hapa. This month, mwezi huu, anataka kupanda boti ya mtu mmoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka pande boti ya mtu mmoja hapa. Haleluya.
Amen.
Yesu yuko anatafuta boti itakayombeba aingie nayo majini azungumze na watu.
Amen.
Sijui unanielewa? Sijui unanipata?
Amen.
Sijui unanipata?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Nimesema kwa neno lako nitashusha nini?
Nyavu.
Na I'm telling you, kwa neno la Yesu tunaenda kushusha nyavu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa neno la Yesu tunaenda shusha nyavu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana ikawa ni nyavu ya nini? Ya biashara ilikuwa imetanika na imeshushwa, haijafanikiwa, lakini kwa neno la leo hiyo nyavu inaenda kuwa mpya.
Amen.
Sasa inaweza ikawa ni nyavu ya huduma. Amen.
Amen.
Inawezekana kuna huduma ya mtu hapa ilikuwa ifanye kazi vizuri, lakini kwa neno la leo, lazima huduma ya mtu itainuka tena.
Amen, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na iwe.
Sasa jamaa yuko ufukweni anatafuta boti ambayo iko tayari aingie pale aitumie ile boti kuzungumza mambo ya biashara yake na Mungu. Amen.
Amen.
Hey.
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu mmiliki wa ile boti ni Petro, ni Simoni. Na Simoni amekesha. Sikiliza. Simoni amekesha. Hapa ndo pana shida. Hapa ndo pana shida. Yesu anataka azungumze na watu. Ruhusu boti yako aikarie Yesu. Boti yako inaweza ikawa ni familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Yesu yuko around, anapita. Anataka. Ni kweli umechoka. Ni kweli kuna issues zimetokea zimekuchosha. Ni kweli kuna mambo yamejitokeza yamekuchosha. Ni kweli usiku kucha umechoka. Ni kweli unaumwa. Ni kweli biashara haiendi vizuri. Ni kweli huna ada. Ni kweli unadaiwa kodi ya nyumba. Ni kweli umefilisika. Ni kweli huna kazi. Ni kweli huna mtaji. But the good news ni kwamba Yesu ameshafika kando kando ya bahari ya Tiberia, kando kando ya Galilaya.
Amen.
Na yeye anataka aingie azungumze na watu, na kupitia wewe, wewe ndio chombo pekee atapanda kwako.
Amen.
Tibuka kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Pokea upako wa kibabe.
Amen.
Pokea upako wa kibabe.
Amen.
Pokea upako wa kibabe.
Amen.
Ili Yesu akuone haraka.
Amen.
Ili Yesu akuone asubuhi ya leo.
Amen.
Ili Yesu akuone mwezi huu.
Amen.
Katika jina la Yesu hai. Pokea hiyo nguvu ya Yesu itembee ndani yako. Hallelujah.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua wavuvi ni majamaa makorofi makorofi hivi. Maneno yao huwa hayako sawa. Hallelujah. Wengine yanavuta bangi. Wavuvi ni makorofi. Alafu nimekesha. Bwana twende. Na haja aliambia linaenda wapi? Kwa maneno mengine tunasema Petro alikodiwa na nani? Na Yesu. Kwa sababu wewe ni nani ukodiwe na Yesu?
Amen.
Wewe ni kitu gani ukodiwe na Yesu? Fikiria chombo chako kiko ufukweni, alafu mtu kama Yesu mwenye kariba kama ya Yesu anakuja, anakodi chombo chako, umpeleke ndani ya maji, azungumze na hawa. Maana yake Petro kama angepatikana abiria mwingine angemwambia no, the chance is over. Nimeshakodiwa. It is full now, right now. Nimejaza kwa jina la Yesu hai. Shetani akileta wazo ya asubuhi ya leo, oh, acha kusikiliza neno, sinzia. Mwambie nimekodiwa.
Nimekodiwa.
Yesu yuko ndani.
Amen.
Amekaa kwenye mashua yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah watu wa Mungu.
Amina.
Pe Yesu makofi, hallelujah.
Amen.
Pe Yesu makofi, hallelujah.
Amina kubwa.
Pe Yesu makofi, hallelujah.
Amen.
Wanandoa vile vile mwambie nimekodiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie nimekodiwa.
Yuko Yesu ndani yangu.
Yuko Yesu ndani yangu.
Yuko Yesu ndani yangu.
Yuko Yesu ndani yangu.
Wafanya biashara sema nimekodiwa.
Nimekodiwa.
Nimekodiwa na Yesu.
Nimekodiwa na Yesu.
Yuko ndani yangu.
Yuko ndani yangu.
Sitafanya mzaha.
Sitafanya mzaha.
Sitafanya mzaha. Kwa sababu nimembeba mwenyewe.
Sitafanya mzaha. Kwa sababu nimembeba Na amenilipa
Na amenilipa mwenyewe. Tunaenda naye ufukweni. Nataka nimpeleke anakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana sana.
Amen.
Ndani yako Yesu acha aingie.
Amen.
Mpendo umekodiwa, haleluya.
Amen.
Umekodiwa na Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa uovu, umekodiwa.
Amen.
Kataa laana, umekodiwa.
Amen.
Kataa misaa, umekodiwa.
Amen.
Kataa dhambi, umekodiwa.
Amen.
Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Anataka umpeleke ufukweni. It is done.
Amen.
Yeah. Kama ulilisoma hili andiko ukulielewa, leo utalielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Yesu anakodigi watu. Kumbe Yesu anakodi mabinti. Kumbe Yesu anakodi wanaume. Kumbe Yesu anaweza kukodi wanawake. Yesu anaweza kulikodi kanisa likapiga injili Businde pale.
Amen. Na iwe.
Kama kuna mwanaume anajua amekodiwa, hawezi onea haya injili.
Amen.
Maana ni uweza unaleta malili.
Amen.
Ni nguvu ya Yesu.
Amen.
Ni nguvu ya Yesu.
Amen.
Ni nguvu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kwenye biashara yako, usijione unaenda peke yako.
Amen. Amen.
Muone Yesu amekukodi.
Amen.
Anakupeleka kwenye ile biashara.
Amen.
Oria bashaka.
Oh, Yesu.
Mtazamo ulionao wa kujiona wewe ni mtu wa kawaida. No, usijione wewe ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama umepewa ofisi sio ya kwako, ni Yesu amekukodi, alafu yeye ndio yuko kwenye ile ofisi, alafu wewe ufanye kazi kwa niaba yake.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo chochote kitakachokuja mwambie the chance is full, kwa sababu nimeshalipwa.
Amen.
Nimelipwa bonus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mabinti, pokea upako wa kukodiwa na Yesu. Wamama, pokea upako wa kukodiwa na Yesu. Wababa, pokea upako wa kukodiwa na Yesu.
Amen.
Vijana, pokea upako wa kukodiwa na Yesu.
Amen.
Kanisa, pokea upako wa kukodiwa na Yesu.
Aiwe.
Mchumba wako akuone umekodiwa na Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Mwajili wako aone umekodiwa na Yesu.
Amen.
Lazima uishi maisha ya kukodiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mimi nimekodiwa.
Mimi nimekodiwa.
Nimetolewa ufukweni.
Nimetolewa ufukweni.
Nimeingizwa majini.
Nimeingizwa majini.
Mahali pa mafanikio.
Mahali pa mafanikio.
Mahali ambapo samaki watapatikana.
Mahali ambapo samaki watapatikana.
Mahali ambapo panatokeza mafanikio.
Mahali panatokeza mafanikio.
Miujiza itatokea.
Miujiza itatokea.
Mahali hapa miujiza itatokea.
Mahali hapa miujiza itatokea.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Tumekodiwa na Yesu.
Tumekodiwa na Yesu. Yesu anatutumia.
Yesu anatutumia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu kule nje wanaweza wakatusema wanavyoweza kutusema.
Amen.
Kwa sababu hawajui ni kitu gani tunakihubiri hapa.
Amen.
Hapa tunahubiri ufalme.
Amen.
Hapa tunahubiri power.
Amen.
Tunahubiri upako wa kibabe.
Amen.
Sio mafuta, upako wa kibabe.
Oh, Yesu.
Upako wa kibabe ni ile nguvu iliyo ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua wanafunzi wa Yesu mwanzoni hawakumjua. Walikuwa wanamuita Rabi, yani master, ama kwa lugha ya Kiswahili mwalimu. Mwalimu. Alafu anaitika naam. Naam. Kuna wakati unaweza kukaa na mtu ukawa unamuita master, mwalimu, teacher. Hey! Bwana asifiwe sana. Sawa wameanza kuiona miujiza. Sawa wameanza kuona matendo makubwa. Sawa wameanza kuona maajabu. Wakabadilisha usemi. Yohana Simoni anamwambia Yesu, Mbona kama najishtukia hivi mimi ni mwenye dhambi? Na wewe umefikaje kwangu? Wewe ustahili kuwa karibu na mimi. Nenda basi huko. Alianza kumsogeza mbali. Kuna kitu gani kimetokea? Samaki. Samaki wamepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samaki wamepatikana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninatabiri Ninatabiri watu wakainuke kwenye huduma hapa.
Amen.
Natabiri watu wakainuke kwenye utumishi.
Amen.
Natabiri watu wakainuke kibiashara.
Amen.
Natabiri watu wakainuke kiutawala na kiuongozi.
Amen.
Natabiri watu wakainuke kimafanikio.
Amen.
Natabiri watu wakainuke kiteknolojia.
Amen.
Natabiri watu wakastawi kila mahali.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Na iwe.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Na iwe.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Shao wamekaa na Yesu. Wakasema Alafu Andrea anawaambia tumemwona yule ambaye Moses aliandika habari zake kwamba ni Masia aitwaye Kristo. Wanabadilisha kutoka kwa mwalimu, wanaanza kumwita Masia. Wanatoka Masia wanamwita wewe ni Kristo. Wakatoka Kristo wakamwita Mwokozi. Wakatoka Mwokozi wanasema Bwana wangu, my Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hizi ni hatua za mtu anavyokomaa kiroho. Sasa nataka niachilie hiyo connection hapa. Hiyo anointing ije kwako. Kila mmoja kutambue kwa majina ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, hawatakuita mwimbaji tu.
Amen.
No, wakuite kwa jina la Mbarikiwa.
Amen.
Wakuite kwa heshima. Hallelujah.
Amen.
Tena wakikuita wanakuambia tumekuandalia rumu, utafika Dodoma, tumeandaa hoteli ya nyota 5. Njoo tuimbie praise.
Amen. Amen.
Yeah. Nataka tufike hapo watu wa kanisa hili.
Amen.
Mpaka Kigoma ijue kwamba mahali pale Yesu yupo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi sio wanyonge, maana hatujambeba aliye mnyonge.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumezibeba chapa za Kristo.
Yesu.
Yeye atuwezeshaye.
Amen.
Ametupaka mafuta.
Amen.
Mafuta ya ajabu.
Amen.
Waimbaji mkiimba hapa, tunataka tuone connection.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu gani? Umekubali. Umekubali Yesu apande nini? Mashua yako. Umekubali Yesu atumie nini? Mashua yako. Ishu kubwa ni kukubali Yesu atumie mashua. Eh?
Amen.
Pana mtihani kukubali mashua yako itumike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa manager, una kitambi, mkurugenzi, sijui afisa tawala, vyovyote itakavyokuwa. Ukikubali Yesu atumie mashua yako, utaona makubwa.
Amen.
Utaona makubwa.
Amen.
Utaona makubwa.
Amen.
Utaona makubwa.
Amen.
Nakupa siri za ushindi. Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Achilia upako huo.
Amen.
Pokea upako huo.
Na iwe.
Pokea upako huo.
Na iwe.
Pokea upako wa kupona.
Na iwe.
Umekuja na kiuvimbe kipone.
Amen.
Una kansa ipone.
Amen.
Una kichocho kipone.
Amen.
Una kisukari kipone.
Amen.
Una kifaduro kipone.
Amen.
Unyafuzi wa kila namna upone.
Amen.
Kwa jina la Yesu hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu ambaye mashua yake inatumiwa, utamwona wakati wa sifa, hawatamwambia cheza, yeye mwenyewe atafunguka kwa sababu mashua inatumiwa.
Amen.
Yesu uko ndani. Haleluya.
Amen.
Shataraka tapapa. Ikifika wakati wa maombi ni kama wamekufungia kajenereta kadogo. Ya raba. Pokeeni upako wa kubarikiwa kila mahali.
Amen.
Mtokapo na mwendako.
Na iwe.
Pokeeni baraka.
Na iwe.
Upako wa kustawisha biashara.
Na iwe.
Mimba zenu zikazaliwe kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Matasa wakafunguliwe.
Amina.
Nimetuma kutoa unabii huu kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Hakuna atakayebaki zezeta hapa. Haleluya.
Amen.
Nilimsikia mtu mmoja anasema hakuna muha fara. Hakuna Mkristo ambaye ni fara. Sio. Achana na muha. Hakuna Mkristo ambaye ni nani? Si ndio?
Amen.
Kwa sababu tumembeba nani?
Yes.
Kristo. Amen.
Amen.
Tumembeba nani?
Yesu Kristo.
Tumembeba nani?
Yesu Kristo.
Tumembeba nani?
Yesu Kristo.
Tumembeba nani?
Yesu Kristo.
Hata kama hujala, umelala njaa, lazima utatokelezea. Unaiambia dunia, mimi ni Yesu. Ndani yangu nimepakwa mafuta, nimestawi kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa sababu Daudi amemaliza mchezo.
Amen.
Anasema ya kwamba Alikuwa kijana na sasa amezeeka, lakini najua Daudi sasa hajazeeka, sasa alishakufa, ametangulia mbele za haki.
Ni mzee.
Isipokuwa siku anaongea Daudi alikuwa ameshakuwa mzee, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusidanganyane, si ndio? Ila andiko linaishi, si ndio?
Amen. Amen.
Andiko li hai, si ndio?
Amen.
Anasema hivi Daudi kwamba hajawaiona mtu mwenye nini,
Mwenye haki ameachwa.
hata kama amelala njaa siku moja, Yesu hatakuacha siku zote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeomba kazi hawajakuita, don't panic, usipanic, usikate tamaa. Yako mafuta ya rohoni yatakurudisha, yatakuinua, yatakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Lazima uende nyumbani ukiwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakuulize mmeo, mbona ulitoka hauko hivi, mbona unarudi una bashasha? Nikwambia nimekutana na Yesu, amepanda boti.
Amen. Amen.
Amen.
Ananitumia sasa.
Nimekutana na Yesu, amepanda boti.
Amepanda boti.
Haleluya.
Amen.
Na kwa neno lake nitashusha nini?
Nitashusha nyavu.
Nitashusha nini?
Nyavu.
Kama ulikuwa unaweza kufungua biashara, nenda ukafungua biashara, kwa sababu neno limeachiliwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nimwachilie Yesu apande boti.
Amen.
Kama una kesi mahakamani, kesho unatakiwa uende. Wewe nenda, unajua Yesu nimekubeba, uko ndani ya boti yangu.
Amen.
Tutafanya ambayo tulikuwa tuwezi kufanya.
Amen.
Tutafika mahali ambapo tulikuwa tuwezi kufika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Tutatembea nchi ambazo tulikuwa tukusudii kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe amini hivyo. Wewe amini hivyo.
Na iwe.
Neno halianguki bure.
Amen.
Neno halianguki bure. Hii sio pembe la ng'ombe.
Amen.
Hii ni neno la Mungu.
Amen. Amen.
Achana na tarabu.
Amen.
Hii ni neno la nani?
Amen.
Hii ni neno la Jehova.
Amen. Amen.
Linatoka kinywani mwa mpako mafuta wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimebariki uzao wako.
Amen.
Nabariki biashara yako.
Amen.
Nabariki huduma yako.
Amen.
Nabariki biashara yako.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya. Kaingia kwenye boti.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Piga Yesu makofi.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Wakatoa boti ngapi jamani?
Mbili.
Boti ngapi?
Mbili.
Boti ngapi?
Mbili.
Sikiliza, mahali ambapo wewe umekesha, hujapata chochote, lakini yeye amekuja amekupa ramani. Kumbe Yesu akija anatupa ramani. Bwana asifiwe sana. Yesu akija anatupa nini? Ramani. Upitie wapi? Upenyezee wapi? Upitie wapi? Uweke wapi? Usimamie wapi? Uwekeze wapi? Atakupa ramani. Pokea ramani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ramani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ramani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mwongozo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza. Wamejaza samaki. Petro ameshajitetea. Yeye ana dhambi. Anamwambia Yesu nenda mbali. Achana na boti yangu. Yesu anamwambia sikiliza, mimi ndo naongoza kaka boti na wewe nakuongoza. Nielewe, usiogope. Hivyo ulivyo naweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waimbaji msijidharau, hivyo ulivyo Yesu atakutumia.
Amen.
Vijana hivyo ilivyo Yesu atawatumia.
Amin. Amin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio, huna uzoefu wa kitheolojia, hivyo hivyo atawatumia watu wa Mungu. Viongozi mjiamini, atawatumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ulivyo atakutumia.
Amen.
Umewekeza kwenye mradi ambao unakuzidi hata akili, unakuzidi uwezo, usiogope. Yeye atakufanya uweze kufikia malengo.
Amen.
Yeye atakuinua mpaka mwisho.
Amen.
Ndio utapitia magumu, usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimefika hapa nikwambie tena, usiogope.
Amen.
Hivyo ulivyo atakutumia.
Amen.
Hivyo ulivyo atakupa kazi.
Amina.
Hivyo ulivyo atakupa mtaji.
Amen.
Hivyo hivyo atakupa upako.
Amina.
Utatumika kwa upako.
Amen.
Utainuka.
Utatamalaki kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa sababu ameshakuja kwako. Wanafanya mapatano na Yesu, wako majini.
Amen.
Eh?
Amen.
Kama Petro angesisitiza ondoka, sikutaki, sitaki kushikia, pengine Yesu angeondoka. Na sijui kama samaki wangebaki. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama wale samaki wangebaki, kwa sababu walikuwa ni samaki wa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku niliwahi kuhubiri hapa nikasema kuna miracle money. Amen. Kuna pesa ya muujiza. Hallelujah.
Amen.
Inaweza ikaja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna cheo cha muujiza kinaweza kutoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukitarajia ila kinatokea.
Amen.
Sikiliza, ukimbeba Yesu anabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe endelea mbebe Yesu, pandisha Yesu kwenye boti yake. Hallelujah.
Amen.
Anaambiwa utakuwa mvuvi wa watu, na Petro anasema naam, niko tayari. Sikiliza. Sikiliza. Jaribu kubwa linalowapata hawa mitume. Nyumbani hakuna kitoweo, hakuna samaki, kuna matembele na maharage. Alafu wana boti ngapi? Mbili zimejaa msosi. Samaki tena wale ngongoma, sio samaki vidogo vidogo, wakubwa. Wanavuka wanafika ufukweni, wanaviacha vyote. Wanaacha samaki, wanaacha boti za thamani. Hawakuchukua hata samaki hata mmoja. Wanamfuata Yesu. Jamaa alipofika tu ile wanamshusha tu paa, jamaa anaingia nchi kavu, huyo anaanza kutokomea kwenda ng'ambo. Sasa wao waamue wabaki na samaki ama wamfuate jamaa.
Amen.
Hili ni jaribu kubwa sana. Hili ni jaribu kubwa sana kwa watumishi. Hili ni jaribu kubwa sana kwa watu wa Mungu. Hili ni jaribu kubwa sana kwa waimbaji. Hili ni jaribu kubwa sana kwa wafanyabiashara. Hili ni jaribu kubwa sana kwa kanisa la leo. Kuacha vyote. Kuacha vyote. Kuacha baba, kuacha Shemse, uache mshahara wa Radio Joy. Mungu tusaidie. Ila kwa neno lako. Ila kwa neno Ila kwa neno Jamani, una mipango.
lako. lako.
Amen. Najua mna mipango, si ndio? Nyumbani mna mipango. Mmeipanga, si ndio? Ambayo inatakiwa ifanyike. Lakini Yesu anakuambia nina haja na hicho ulicho nacho. Ninajua una 200,000 umeitunza na haja nayo. Najua una milioni 2 umesave na haja nayo. Najua una 100,000 umeitunza na haja nayo. Na haja nayo. Tukitegwa hapa, tunaweza kuimba wimbo mpya. Wokovu niache, usinishurutishe. Wokovu niache, usinishurutishe. Wakaacha vyote. Rafiki, wakaacha samaki boti ngapi? Na Biblia inasema na zile boti zilitaka kukatika. Manake imekula, imesheheni sheni ya kutosha, pana nyumi ya kutosha kwenye kila boti, kila boti inataka kukatika. Wakaita watu wasaidie pengine kusukuma, kuendesha iende. Sikiliza, usukani wa gari unaendesha gari ambayo iko tayari kutembea tu. Kama gari ina pancha, baba utanyonga. Haitoki. Usukani kazi yake unaendesha gari lililo tayari kutembea. Kuna nguvu itaingia kwako ukiwa uko tayari, ikuendeshe kwenda kwenye mapenzi ya Mungu, ikuendeshe kuacha vyote, ikuendeshe kuacha dhambi, ikuendeshe kuacha mambo ya ovyo, ikuendeshe kumfuata Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walioitwa na huduma na kalama na vipawa, huu ni wakati wa kuinuka.
Amen.
Huu ni wakati wa kumtumikia Mungu.
Amen.
Huu ni wakati wa kutumika. Atakutumia ikiwa tu wewe uko tayari.
Amen.
Halazimishi mtu. Wakaacha vyote. Nyumbani hawakupeleka mboga. Wakaendelea kula maharage watoto wa Petro. Maana Petro anajulikana alikuwa na mke. Acha vyote, fuata Yesu. Acha vyote binti, acha vyote mama, acha vyote kijana, acha vyote rafiki yangu, mfuate Yesu. Ukimfuata Yesu, anasema atakubadilishia heshima, atakubadilishia makusudi, mission atakupa, utakuwa mvuvi wa watu.
Amen.
Yesu kwa nini achague boti ya Petro na zipo zingine? Kwa nini achague ya Petro peke yake? Haleluya.
Amen.
Mungu hukutana nasi. Mungu anakutana nasi tukiwa kazini. Sababu kubwa ni hiyo. Kwa nini alichagua boti ya Petro? Mungu anakutana na sisi pale tu tuko kazini. Ukikaa nyumbani, Mungu akutane na wewe. Sikiliza, nakufundisha kanuni za kufanikiwa, kanuni za kuinuka, kanuni za kubarikiwa, kanuni za kumiliki mabilioni ya pesa, kanuni za kumiliki upako, kanuni za kumiliki nguvu. Mungu anakutana na sisi pale tu tunapokuwa tuko kazini. Petro kweli alikuwa amechoka, lakini hakurudi nyumbani. No, alibaki ufukweni. Amen. Haleluya.
Amen.
Alikuwa amechoka kweli Petro usiku kucha, hajapata samaki, lakini hakutoka kwenye uwanja wa kazi. Kuna wamama mlikuwa mnafanya biashara, umeacha, lakini unategemea baraka. Yesu anazileta kutoka wapi? Yesu sio jini. Yesu sijui nini nini. Ndio, ninamjua. Yeye anaitwa ni omnipresent, omnipotent, omniscient, omnipresent. Yaani anajua yote, yuko kila mahali, anaweza yote na anaona yote. Ni kweli. Ni kweli. Ana sifa hizo nne za kuwa kila mahali, za kujua yote, za kuweza yote na za kuona yote. Lakini yeye anataka kuone wewe kama usukani, kama meli iliyo tayari kutembea, akukute uko site.
Amen. Amen.
Akukute uko site. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mwimbaji, hufanyi mazoezi, hufanyi uimbaji. Uimbaji wako lazima ufariki na tutauzika mchana kweupe.
Amen.
Kwa sababu gani? Hakuna mafuta ya uimbaji utakayopokea. Hakuna mafuta ya biashara utakayopokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umekula mtaji mwenyewe, umetafuta mtaji mwenyewe, umenunua mtaji, mtaji wote umeula migebuka, umekatua nundu nundu nundu, kila siku unanunua nundu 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 hadi umefilisika. Sasa uko nyumbani, alafu unasema baba simama mwenyewe. Asimame nani? Asimame mwenyewe wapi? Hasimami mwenyewe, hasimami. Petro hakuchagua boti. Yesu hakuchagua boti ya Petro kwa sababu ile boti ilikuwa ni mpya. No. Yesu hakuchagua boti ya Petro kwa sababu boti ya Petro ilikuwa nzuri sana. Hapana. Yesu alichagua boti ya Petro kwa sababu alipokuja kazini akamkuta Petro yupo na yuko tayari kutumika.
Amen.
Uko tayari kutumika?
Amen.
Uko tayari kumtumikia Yesu?
Ndio, niko tayari.
Wewe na fedha yako.
Amen.
Wewe na akili yako.
Amen.
Wewe na nafsi yako.
Amen.
Hautamzuilia.
Amen.
Hautamwambia nenda zako Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Unajifichia kwenye dhambi. Tubu kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Wenye karama tokeni mkafanye huduma. Ndio maana yangu. Wenye biashara nenda ukafanya biashara.
Haleluya. Wafanya kazi, kafanya biashara kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayetafuta aende kazini, Yesu atakutana na wewe kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katafute kazi. Wakaacha vyote. Wakaacha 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 vyote, wakamfuata nani?
Vyote. Vyote. Vyote.
Yesu, kwa sababu amewakuta wapi? Kazini. Acha boti ya mtu mmoja hapa leo itachaguliwa na Yesu kwa sababu yuko tayari. Moyo wa mtu ulio tayari, Yesu ataingia. Moyo wa mtu ulio tayari, Yesu atafanya makao. Ndoa ya mtu ulio tayari, Yesu ataleta amani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha Yesu akae ndani yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nampenda mtu mmoja anaitwa Daudi kwenye hii concept ya Yesu kumkuta kazini. Ka Daudi kalikuwa ni kadogo sana. Kamemwambia mfalme, mimi naweza kupiga hilo jabali. Sauli anakuambia wewe ni piritoni mbele ya maji. Daudi anamwambia Sauli, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate. Jamani, ushawahi kuona mkate mgumu mbele ya chai? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ambia jamaa, hii ngome inaenda. Mimi najiweza. Sikiliza, kwa sababu ya concept ya kuwa kazini, kakaenda kazini. Sauli anakapa mavazi, kanayajaribu, kanamwambia, hii mavazi ni nzito sana, mimi na silaha yangu, nenda na silaha yako wewe. Tumia hiyo hiyo andiko ulionayo, hata kama ni moja, utampata mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye biashara yako tumia mtaji huo huo. Haleluya. Kombeo moja na jiwe moja lilipiga Farao Goliati kichwani. Goliati akafa, akaanguka kichalichali. Kajamaa kakakimbia, kakakanyaga, kakapanda juu yake, kamwambia hey, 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 kama hujafa basi shituka. Akaona hatikisiki. Kakasema hapa nachukua kichwa nipeleke nikamwonyeshe nani? Sauli, kama ushuhuda wa kwamba nimemaliza kazi. Mungu akupe nguvu ya kumaliza kazi.
Amen.
Mungu akupe nguvu ya kumaliza kazi mwanangu.
Amen.
Mwaka huu lazima tumalize kazi.
Amen.
Mwaka huu lazima tumalize kazi.
Amen.
Kwa upako wa kibabe.
Amen.
Kwa upako wa kibabe. Kwa neno lako
Nashusha nyavu.
nashusha nini?
Nyavu.
Kwa neno lako nashusha nini?
Nyavu.
Acha Baba, kwa neno langu shusha nyavu kwa jina la Yesu.